Robertinho kaweka kikosi chake, uwanja hauchezeki mpira, kawaambia nyie chezeni lakini hamtofunga. Ila mimi shida yangu ni ngao na amechukua ngao. Unataka nini? Unataka nini? Kwa hiyo watu wawe makini sana na hizi propaganda, na unajua kwamba na nyingi sasa hivi zinatengenezwa na zinatengenezeka. Kwa hiyo tuwe makini, kikubwa tuendelee kuisupport na kuipenda timu yetu. Tumwamini kocha anafanya kazi kubwa. Msimu uliopita alikuwa kocha mzuri tukamsifu, lakini kwenye mechi mbili tatu za hapa mwanzoni eti kocha hafai. Unamshangaa Mtanzania wa namna hivyo.
Lakini mashabiki wa Simba pia wanaongea maneno, na ukijaribu kupita kwenye peji nyingi za mashabiki wa Simba, hata kwenye magrupu kule wanakuambia kwamba huyu kocha amalize Krismasi kutokana na aina yake ya uchezaji, na baadhi ya wachezaji wao hawapangi, yeye na last born wake Kibu Dennis ndo in and off, ni kama vile tu nguo kaukari kuvae, lakini ana wachezaji wazuri kama kina Phiri ameua viwango na vitu kama hivyo. Lawama zimekuwa nyingi kwa Robertinho kwamba wachezaji bora wanaonekana sio bora ndani ya Simba.
Robertinho wakati anakuja Simba, mechi ya kwanza tu nafikiri tumecheza na I think ni Mbeya City, alimtoa Chama, kelele zikawa nyingi, watu wakasema huyu kocha hafai aondoke.
Yes.
Lakini tumemaliza msimu ndo kocha bora, tunamkumbatia, tunampenda, atafutiwa wachezaji wazuri tuko tunasema. Lakini binadamu tumeumbwa kutokuridhika. Binadamu tunataka vitu vizuri tu, hatutaki kitu chochote ambacho hatukielewi. Yaani sisi tunataka vile vizuri ndo vipite kwenye njia yetu. Na kwenye maisha siku zote hauwezi kupata mafanikio usipokuwa umepitia changamoto mbalimbali. Na mwalimu kama mwalimu, yeye ndo mwenye elimu yake, yeye ndo anaijua mpira, yeye ndo amesomea, professionalism yake inamtaka nini? Mimi nafikiri ukiona shabiki yoyote anaongea, huyo hana subra. Yaani shabiki yoyote mwenye subra anaweza kuivumilia timu yake inapopitia katika hali yoyote ile. Lakini wanasimba wengi tumekuwa tuna mihemko kwa sababu ya pressure ya kukosa ubingwa misimu miwili mfululizo. Watu wanaona kibaya tu kidogo, watu wanapiga kelele. Lakini mimi kama shabiki wa Simba nafikiri na mashabiki wengine tunaendelea kuhamasishana na kuambizana wana Simba tuwe na subira, tusubiri tuone, na tusio wepesi wa kukata tamaa na kufikiria kwamba hapa hatuwezi au hapa kinatokea hiki. Subira ni kitu cha muhimu sana na uvumilivu ni kitu cha muhimu sana kwenye mpira wa miguu.
Lakini cha mwisho, wewe ni mtu wa mpira. By the way, unaiprotect sana klabu yako ya Simba. Kwenye ukweli huwa unaongea ukweli, lakini sometime unakingia sana kifua timu yako pale ambapo sometime unaona inaandikwa na vitu kama hivyo. Mozi Phiri anapokuwa anapoteza ile fomu yake ambayo alianza nayo. Tunafahamu msimu wake wa kwanza anaingia Simba, Mamba alimaliza na goli zake 10 na akapata injury ya muda mrefu, lakini bado akastiki na goli zile zile. Amefunga goli 5 kwenye michuano ya CAF Champions League hatua zile za awali, lakini still hapati nafasi yake ile kama ameanza kupoteza uwanjani. Nadhani ili ya improve kiwango chake, kipi ambacho pengine yeye mwenyewe binafsi lakini pia na kocha wafanye?
Kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa kwenye mpira. Wakati Robertinho anakuja, Phiri alikuwa tayari ameshaumia. Nafikiri aliumia kwenye mechi ya Kagera Sugar.
Abdulaziz Makame Kitata alifanya yake.
Yes, aliumia kwenye mechi ya Kagera Sugar, na baada ya kupata yale maumivu, Robertinho amekuja kwenye dirisha dogo, ashakuta jamaa yupo kwenye maumivu na amekaa kwenye injury kwa muda mrefu sana. Tayari mwalimu alikuwa ameshatengeneza kikosi chake na wachezaji wengine ambao Phiri alikuwa bado yuko nje. Na sasa hivi Phiri amepona, amerudi. Na anapokuwa anarudi uwanjani, mchezaji ametoka kwenye injury, harudi haraka haraka. Huwezi ukamchezesha dakika nyingi au ukampa nafasi kubwa. Na tujue kwamba kocha ana wachezaji wake, kocha anachotaka yeye apate matokeo mazuri. Nani anayempa matokeo mazuri? Wakati anatengeneza wale waliokuwa wanampa matokeo mazuri, Phiri alikuwa hayupo. Lakini sasa hivi Phiri anarudi, tunamwona anampa nafasi. Na pale ambako atamprove mwalimu kwamba yeye yuko beta na yuko vizuri, ndipo ambapo mwalimu anaendelea kumpa nafasi. Na tunaamini kwenye mechi kadhaa hizi amepata nafasi ya kucheza, na leo tunaamini kwamba Phiri atapata nafasi ya kucheza. Ni kipenzi cha wanasimba, sisi wote tumemiss kupiga saluti, tunatamani kupiga saluti kama vile ambavyo Phiri alituzoesha na vile ambavyo sisi tunampenda. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwalimu atampa nafasi na atapata nafasi ya kucheza na atapata nafasi na atarudi yule Phiri ambayo tulimzoea. Lakini hakuna kitu ambacho kinarudi haraka haraka. Mchezaji anapoumia kupona na kurudi uwanjani ni vitu viwili tofauti. Lazima arudi mdogo mdogo, na hawezi tu leo ameanza mazoezi, kesho nampa dakika 90 za kucheza, utaua kiwango cha mchezaji. Lazima aende taratibu, na nafikiri ni ushauri wa madaktari. Na Phiri ni mchezaji mzuri na sisi wenyewe tunampenda na tunaamini leo atapata nafasi ya kucheza na atacheza. Na tusisahau wana Simba ni kwamba tumesajili wachezaji wengi wazuri.
Wengi wazuri, kila mchezaji anataka kupata nafasi ya kucheza nani, na wachezaji hawezi kucheza wote uwanjani, lazima kuna mchezaji mmoja ndiye anapata nafasi ya kucheza au wawili wanapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo lazima mtu kwenye mazoezi amuimpress mwalimu, amuonyeshe kile kiwango chake, mwalimu anampanga. Hakuna kocha ambaye anakuja kwenye timu hataki kupata matokeo, hataki kupata mafanikio. Unapopata mafanikio na wewe jina lako linatangazika. Kwa hiyo mwalimu anaangalia kile ambacho kinampa matokeo mazuri na kinampa mafanikio.
Hakuna ngapi mnampiga leo hapa nani huyu Dodoma?
Mwendelezo ni ule ule. Na mimi naamini kwamba pale tulikoishia mechi iliyopita tutaendelea pale pale, na imani yetu ni kubwa. Na tunajua kwamba uwanja sio rafiki sana na uwanja sio mzuri, na leo jua ni kali sana, mechi inachezwa saa 10. Lakini tunaamini kwa kikosi tulichonacho na wachezaji kuanzia 3 na kuendelea ndo magoli yetu.
Bana Kagere kuna mtu anakuja kumrithi, maana Kagere ndio mchezaji pekee wa kutoka nje professional ambaye alifunga goli 45, 23, 22. Misimu miwili mwamba ametia 45, lakini wameshindwa wengine, wakija hapa wanaishia 17 wanasifiwa we 16 we, lakini kunaona mmeleta Onana, mna wachezaji wazuri. Mnadhani kuna ile rekodi inaenda kuvunjwa?
Dirisha dogo tu, kuanzia dirisha dogo msimu unamalizika, Baleke amemaliza magoli 10 na kwenye dirisha dogo kwa kumalizia ligi. Kwa hiyo namuona Baleke akifanya vizuri na tayari kashatupia goli moja kwenye ligi na anaendelea. Kwa hiyo naona wafungaji bora na wafungaji wenye magoli mengi wanatokea Simba, kwa sababu kule kwingine hakuna. Na pia usisahau kwamba huko kwingine hakuna.
Kule kwingine wapi?
Na pia usisahau kwamba Simba kila mchezaji akipata nafasi anatia goli, na ndo timu pekee msimu uliopita ambao imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote ile pale. Na sisi hatuangalii nani anafunga nani, sisi tunachoangalia kwanza tupate matokeo ya uwanjani, then baadaye atakuja kujulikana nani alifunga mengi.
Na kuacha
Na hata msimu uliopita Saido amemaliza namba 1 kwenye ufungaji, japo wamegongana na wa upande ule wa pili, lakini na yeye ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa msimu uliopita.
na nani?
Kwa hiyo na msimu huu pia Onana unamuona pale, Baleke yupo kama hivyo, Firi na yeye anarudi, umemwona Miquissone yupo, kila mtu atafunga Simba, na Simba hatutegemei striker tu peke yake ndo atakuwa mfungaji bora.
Lakini sikuachi dakika moja kabla sijaongea na mwamba hapa, daktari wa boli, bila kuuliza la Miquissone. Umesema Miquissone. Unajua Miquissone wakati amekuja watu wakamwataka, oh Miquissone kibonge kijeba sasa hivi na nini.